Kabisa. Nyota yake asili kabisa. Atakuja kuwa ni mtu mkubwa sana huyu hapa. Na nikiingia kwenye mambo ya group, kama amewahi kwenda hospitali, yeye ni kama kucheki ni group O huyu.
Ni kweli.
Umewahi kwenda?
Ndio.
Damu yako ni group.
Group O.
Sasa mimi najuaje?
Ni nabii.
Yaani nataka kuonyesha kwanza wewe ni mtu ambaye utakuja kufanikiwa sana sana sana. Kwa hiyo ukiona hata watu wakusupport sana usivunjike moyo, kwa sababu wewe unaonekana unazo mkubwa. Kuna mtu ambaye ana zaidi yako lakini anakuona wewe ndio msaada wake, na unawezekana wewe huna chochote.
Amen.
Lakini kwa sababu ya nyota yako ya asili inasoma yani vitu vingi sana. Dada wanakusumbua sana, lakini wewe uko vizuri sana. Nyota yako ya kufanikiwa ni kubwa.
Amina.
Yaani nyota ya huyu ukilinganisha na yule, huyu hapa bado ana nyota kubwa ya kufanikiwa ya asili, huyu hapa.
Amina.
Huyu hapa.
Amina.
Unasikia? Kwa hiyo usikae kinyonge, wewe ni mtu mkubwa mno.
Ndio. Amina baba.
Nataka nikuonyeshe tu habari ya nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani yuko tayari nitabirie hapa sasa hivi?
Niko tayari baba.
Uko tayari?
Ndiyo baba.
Uko tayari?
Niko tayari.
Nikutabirie?
Nitabirie baba.
Nikutabirie?
Nitabirie.
Kwa hiyo jitahidi, jitahidi kwa sababu una nyota nzuri ya kufanikiwa. Sema ni kwa sababu hiyo nyota unaweza ukawa na hiyo alafu ikawa inatumika na wengine. Hiyo tu ndio shida. Yaani nyota yako inatumika na watu wengine wakati wewe ndio ulizaliwa na hiyo nyota, lakini wengine wanaichukua. Sasa mimi naweza nikakusomea hapo nikakwambia ili ukae ukielewa mambo yako yanavyoenda. Wow. Nikwambie na wewe au nikuombee? Haujaja maombi. Wangapi watakuwa wanakuja ili wajue mambo yao?
Amen.
Yaani unaombewa baada ya kujua nini uombewe. Sio tu unaenda kuombewa, unaomba kuombewa nini? Wakati wewe mwenyewe unaweza ukaomba. Sasa nenda kamuulize yule bwana pale, hivi sasa yeye nabii na ni mtu wa mara ya kwanza kusimama.